Na mnaitwa Injinia Mohamed Ngulangwa, mkurugenzi wa habari, uenezi na mahusiano na umma wa chama cha wananchi CUF.
Ngulangwa, kuna taarifa tumeziona muda mfupi tu ambazo zimechapishwa kupitia kurasa zenu rasmi za ajali ikimhusisha mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba. Tunaomba kuthibitishiwa taarifa hiyo tafadhali.
Ni kweli baada ya kuwa mgeni rasmi kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika wikendi iliyopita, mwenyekiti wa chama taifa Profesa Ibrahim Lipumba alialikwa kwenye harakati za ujenzi wa chama katika mkoa wa Lindi, hususan katika wilaya ya Kilwa. Kwa hiyo jana alikuwa na mkutano katika eneo la Njinjo, na alipokuwa akitokea Njinjo kuelekea Kivinje, basi akiwa njiani eneo la Nangurukuru, gari yake ilipata ajali, ilipinduka.
Ndio.
Na tunachoshukuru ni kwamba pamoja na kwamba gari imeharibika vibaya, lakini waliokuwemo katika gari ikiwemo pamoja na mwenyekiti wa chama Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, wao wamesalimika. Yupo tu naibu mkurugenzi wa haki za binadamu na sheria ambaye alipata majeraha madogo, Mheshimiwa Salvatore Magafu, lakini wanaendelea vizuri na hakuna majeraha na madhara makubwa yaliyotokana na ajali hiyo kwa upande wa watu, pamoja na kwamba ajali hiyo imeharibu kabisa gari ya mwenyekiti.
Ndio. Zipo taarifa kwamba mwenyekiti pia akajeruhiwa, ni hali yake ikoje?
Kama nilivyosema mwanzo, kwa kuzingatia ajali yenyewe hakuna majeraha makubwa ambayo mwenyekiti ameyapata, anaendelea vizuri.
Ndio.
Chanzo cha ajali pengine.
Ni ajali ya kawaida, ni ajali ya kawaida kwa sababu gari ilifeli ikafanya overturning, ni kupinduka kwa gari. Haikuwa ni ajali ya kugongana kwa magari.
Okay.
Gari ilipinduka na ilipinduka vibaya, kwa maana ya kupinduka chini juu, kugeuka. Lakini hayo ni mambo ya kawaida, wakati mwingine tunapokuwa barabarani, spidi ilikuwa ya kawaida, lakini ajali ikawa imetokea, na tunachoshukuru ni kwamba hakuna aliyeumia zaidi katika ajali hiyo.
Ngulangwa, tukumbushe ilikuwa majira gani jana?
Ilikuwa ni baina ya ni takriban saa moja usiku, saa 1 jioni. Ni baada ya kumaliza huo mkutano uliokuwa umefanyika Njinjo kama nilivyosema, wakiwa njiani kuelekea Kivinje katika eneo la Nangurukuru.
Asante sana, tunawashukuru sana, tunawatakia heri hao ambao wamepata majeraha hayo madogo, basi wapate afueni ya haraka. Asante.
Kubwa ni hilo, nashukuru.
Asante sana.
Haya, ni afisa habari kutoka CUF, chama cha Civil Front, ni chama cha wananchi.
Msemaji.
Chama cha wananchi CUF. Bado tunaye Mheshimiwa Hashim Rungwe Spunda, mwenyekiti wa chama cha Chauma.